Tafute tu nafasi tuketi. Amen. Haleluya. Ngapi wamebarikiwa? Amen. Hata mimi pia nimebarikiwa. Watumishi wa Mungu wametupa ujumbe mzuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Sijui umejifunza nini pia na wewe mpendwa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani habari ni ile ile ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hata Pilato yeye hakuona makosa yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka akaona huyu mtu anadhulumiwa tu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu iliandikwa iwe, Bwana Yesu asifiwe. Hakika ilikuwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yule mtu ambaye haliona kweli hapa wamesingizia. Bwana Yesu asifiwe. Ni huyo huyo Pilato peke yake. Na hata akawaambia mbona sioni makosa yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu aliwekwa katika grupu ya wale wahalifu. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna wale wanaokupenda. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukiwa hapa ukifanya huduma, Bwana Yesu asifiwe. Kuna wale wanaokupenda na wale wasiokupenda. Bwana Yesu asifiwe. Wakati sasa imefikia wakati wa kusulubiwa sasa. Wengine wanasema huyo asulubiwe. Ndio utajua we, kumbe walikuwa hawanitaki. Kumbe ayayayaya. Kumbe kuna wale walikuwa hawanipendi. Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi wamependa hiki kipindi? Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu utashangaa, utasema hey, hata nani? Na huyu mzee alikuwa na shida nikamsaidia. Yeye naye anasema asulubiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tusiwe wa kusulubisha wenzetu. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe watu wa kupenda, kutia moyo wenzetu na kusapoti kila ambacho Mungu anawatumia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wewe leo uko hapa, haujui kesho utakuwa wapi. Bwana Yesu asifiwe. Pengine ni kitu kinaandaliwa. Haleluya. Utakuja kuwa mtu mwingine ambaye utakuwa unasikizwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Alafu mambo yanakuendea visivyo, unasema ai jameni, nimerogwa hadi kwa sababu nimeinuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Nimerogwa hadi kwa sababu nimefanya ili jambo nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Hujarogwa. Hiyo yote yana revenge Bwana. Lazima utubu na ukemee. Bwana Yesu asifiwe. Ya kuachilie na uwe huru ufanye kazi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hii ni kukuza vipawa. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe pia usilale usingizi. Inuka. Siku moja utuhubirie pia. Bwana Yesu asifiwe. Usijidharau ukasema jameni, mimi sina sauti ya kuhubiri, sina sauti ya kuimba, watanicheka. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni mtu wa maana Bwana. Mungu awabariki sana watumishi ambao wametupatia neno la leo. Bwana Yesu asifiwe. Wametuhubiria vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tusijidharau, maana sisi ni watu wa maana. Haleluya. Yeah. Mimi hata nikikumbuka mahali nimetoka, Bwana Yesu asifiwe. Nina ushuhuda kwa sababu yale Mungu amenitendea ni mengi. Bwana Yesu asifiwe. Hata nashindwa kueleza. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mengine hata huwezi kueleza, inabidi unyamaze tu. Bwana Yesu asifiwe. Wacha niangalie hapa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So katika haya maisha tunayoishi, jua ya kwamba kuna kitu ambacho uliaipitia siku moja, akipitia hali fulani, lakini sasa yuko hivi. Jamani, unasema kuna ushuhuda. Mimi ninasema nina ushuhuda kwa pasta wangu John. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ninaona mahali alikuwa na mahali penye yuko. Nina ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Ya, ndio maana nilisema za zile nikasema haijalishi umekaa miaka mingapi kwa uokovu, lakini wewe umekaa ni mtu wa kulalamika, mtu wa kujidharau, mtu wa kuangalia tu hapa. Yaani hauangalii kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Mwenzako tu ameokoka juzi tu ameinuliwa, Anafanya mambo mazuri yanamfurahisha Mungu, Mungu anazidi kumuinua. Basi unaona vibaya, unamwonea wivu ati kwa sababu ameinuliwa. Siwe hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo asante, asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hapa naambiwa kamati, tukimaliza ibada tukutane pale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mubarikiwe sana. Mungu wa amani awe pamoja nanyi. Namkaribisha mama maombi aje achukue ushukani kipindi chetu cha.